أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. أهلا بالإخوة طلاب العلم، نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا ما جهلنا وأن يرزقنا العمل بما علمناه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. معنا اليوم بإذن الله أهم المنظومات، وهذه المنظومة من جملة المنظومات التي نظمت في عقيدة أهل السنة والجماعة، وهي منظومة لامية شيخ الإسلام أبي العباس أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية الحراني رحمة الله تعالى عليه. Kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala tutachukua nadhm muhimu katika nadhmu za aqida, وهي منظومة مختصرة جدا ولكن يطول شرحها لما تضمنت من المعاني. Kwa kweli ukiangalia manzuma hii ni ndogo, hasa ukiangalia idadi za abiyati zake ni abiyati 16, lakini nimejaribu kuangalia shurah ambao wamesherehesha kitabu hiki, unakuta wamesherehesha, kuna wengine wamefika mpaka kufikia peji 200 kusherehesha hiki kitabu, wengine peji 150 kusherehesha tu hiki kitabu, kwa sababu ni manzuma ambayo imekusanya usul za aqida kwa ahli sunna wal jamaa. Na hiki ndicho ambacho Sheikh rahimahullahu ta'ala alikitaka kukiramz na kuashiria juu ya mu'taqad sahihi wa ahli sunnati wal jamaa. Na sisi katika sadad ya kusherehesha hii manzuma biidhnillahi tabaraka wa taala tutachukua alqadra almustata' min alsharh wa fak alkalimat, ili iwe ni ufunguo na mwangaza angalau kwa kile ambacho Allah jalla jalaluhu ametukadiria na ametuwafikisha kukifikisha kwa ndugu zetu talabatul ilmi mfano wetu, na iwe mimbabi almudarasa wa mimbabi al-akhdh anil ghair, iwe katika mlango wa mtu kuchukua kwa ndugu yake, wa mlango vile vile wa kufaidika, talib anafaidika kwa ndugu yake talib. Tayib, baada ya tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutasoma na kuangalia maana na sharh ya Lamia ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Lamia imeitwa Lamia kama unavyoona nisba ya lam, kama unavyosikia nunia, haiya, naona yani ni zile mandhumat ambazo zimeandikwa zikiwa zinamalizikia kafia yake ni kafia ya lam. Lamia ni mandhuma iliyoandikwa ikiwa na kafia ya lam, yani mwishoni ajuzu ya mwisho katika beti inaishiwa na lam. Na nunia kama mfano nunia ya Sheikh Al-Qahtani mathalan, na nunia Ibn Taymiyyah vile vile, unakuta kwamba mwisho wake zinaishiwa na nini? Na nuni, na nuni, ndio maana zikaitwa nunia. Haiya vile vile, kwa sababu mwishoni zinaishiwa na ha, na ha zote, yani zote, beti ya kwanza mpaka ya mwisho zote zinakuwa ni hivyo hivyo. Lakini baki ya mandhumat unakuta ajuzi ya mwanzo na ajuzi ya pili zinafanana, au unakuta kuna mchanganyiko baina ya kafia zake, mara inakuwa ni ya ha, mara inakuwa ni ya alif, mara inakuwa ni ya ba, hakuna mpangilio maalum. Lakini hizi unazosikia nunia, haia, lamia ni kwamba ajuzi za mwisho wa beti zote zinakuwa na kafia moja bila kutofautiana, ndio maana ikaitwa lamia. Na hii lamia ni ya Sheikh al-Islam, Sheikh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, ndio mwenye hii lamia. Kuna masala napenda kuyataja katika kipengele cha jina la Sheikh al-Islam. Sheikh al-Islam, neno hili Sheikh al-Islam, huu ni mustalaha au ni tasmia maarufu katika madhhab ya Hanabila. Tasmia maaruf katika madhhab ya Hanabila. Katika madhhab ya Hanabila au kila madhehebu kuna wale vigogo na mashekhe wakubwa katika yale madhhab husika, wanakuwa na misamiati yao, misamiati ambayo inawatambulisha. Yani mtu katika madhhabu yale akisikia tu msamiati huo anajua aliyekusudiwa hapa ni shekhe fulani. Kwa hiyo katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal, madhhabu al-Hanabila, ikizungumziwa Sheikhul Islam anakusudiwa ni Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Abd al-Halim. Ahmad ibn Abd al-Halim ndio anayekusudiwa Sheikhul Islam. Kwa hiyo huu msamiati ukawa ni mashuhuri mpaka Ahlus Sunna wote wakawa wanautumia katika sura kama hiyo, lakini asli ya huu msamiati ni kwa madhhabi ya Hanabila. Kama ambavyo ikizungumzwa katika madhhabi ya Hanabila, ash-Shaykhani, ukiambiwa ash-Shaykhani katika madhhabi ya Hanabila, qala ash-Shaykhani au wa huwa madhhab wa huwa qawlu ash-Shaykhani au wa huwa al-asahhu 'inda ash-Shaykhaini. Katika madhhabi ya Hanabila wanakusudia Shaykhan, wanakusudia ni Al-Majd Ibn Taymiyyah Abu al-Barakat, ambaye ni babu wa huyu Ahmad ibn Abd al-Halim. Babu yake ni shekhe katika madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal, madhhabu al-Hanabila ni sheikh, na shekhe wa pili ni Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, sahibu al-Mughni, Majduddin. Kwa hiyo unakuta kuna Taqiyuddin na Majduddin kule, unakuta kuna Muwaffiquddin, afwan, kule kuna Muwaffaquddin, sio Taqiyuddin. Taqiyuddin ni Ibn Taymiyyah, ndio Taqiyuddin. Taqiyuddin. Na tutakuja kuzungumzia katika hizi kadhia za Taqiyuddin, Taqiyuddin wa Muhyiddin wa Muwaffaquddin, zote hizi. Muwaffaquddin Ibn Qudama al-Maqdisi na Majduddin Abul Barakat Ibn Taymiyyah, babu wa Ibn Taymiyyah huyu. Hawa ndio sheikhani katika madhhab ya Hanabila, ndio wanaokusudiwa hawa wawili, Ibn Qudama al-Maqdisi na Abul Barakat Ibn Taymiyyah, babu wa Ibn Taymiyyah huyu ambaye tunamzungumzia hapa. Kwa hiyo Sheikhul Islam katika madhhab ya Hanabila, ukisikia qala Sheikhul Islam anakusudia Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo Sheikhul Islam Ni mustalah uliowekwa kwa ajili ya Ibn Taymiyyah katika madhhab ya Hanafia, ya Hanabila, kisha baadaye ukawa unatumika na Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa sababu Sheikh Ibn Taymiyyah ni mtu mausui mno, anaingia mpaka katika madhhabu ya watu wengine kuhusiana na kadhaya zake, na anazo tafarrudati nyingi ambazo yeye ametafarrad kutokana na madhhabu jumhur taban, hata yakad yakhruj an madhhab al-a'imma al-arba'. Kwa hiyo ni mtu bahari na wahakadha, kama ilivyokuwa maarufu na maudhui, yani majlis sio majlis ya kufanya itala na kuzama katika kumzungumzia sana Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, lakini ni kuashiria. Ama kadhia ya Muwafaquddin, Majduddin na Taqiyuddin, Muhiddin, haya ni majina ambayo baadhi ya wanachuoni wamesema ni makruh kuitwa katika sura, kuitwa majina kama hayo. Kwa mfano amenukuu Sheikh Bakr ibn Abdullah Abu Zaid katika Tasmiyatul Maulud, kitabu cha Tasmiyatul Maulud mathalan, majina haya katika majina ambayo yamenukuliwa inachukiza kuita ni hizi majina za Taqiyuddin, Majduddin, Muwafaquddin. Na Ibn Taymiyyah mwenyewe na Imam An-Nawawi rahimahumullah ta'ala wamethibitisha, kwa maana wanasema sisi mpaka tumekuwa hivi tumejikuta tunaitwa majina hayo, imekuwa ni ada katika jamii, lakini wao wenyewe walikuwa wanachukia kuitwa Imam An-Nawawi kuitwa Muhiddin na Ibn Taymiyyah kuitwa Taqiyuddin. Ibn Taymiyyah walikuwa wana karaha shadida katika kuitwa majina kama haya. Wanasema basi tu awam na familia zetu sisi tumekuta tunaitwa katika majina kama hayo, na amekuwa ni maarufu kiasi kwamba hatuwezi kubadilisha. Sasa imekuwa ni maarufu kuitwa majina kama hayo. Min aljadiri bidhikri huna, kwamba katika kuonyesha kwamba Ibn Taymiyyah ukubwa wake ni kwamba Ibn Taymiyyah ni katika mashekhe wanaotoka katika familia ambayo ni rasikha katika ilmu. Familia ya Ibn Taymiyyah ni familia ya elimu. Yeye ni alimu mkubwa, baba yake aliyomzaa yeye ni alimu mkubwa, na babu yake ni alimu mkubwa. Mpaka wanasema wanachuoni, baba wa Ibn Taymiyyah ikhtafa baina dhawi shamsi wa nuri al-qamar, ikhtafa baina dhawi shamsi wa nuri al-qamar, amefichwa na mwangaza wa jua na nuru ya mwezi, wakikusudia babu Ibn Taymiyyah na Ibn Taymiyyah mwenyewe. Baba yake amepotea kana kwamba amekuwa ajulikani hapa, lakini babu Ibn Taymiyyah Abul Barakat alikuwa ni alimu mkubwa, na kama tulivyoona ni imam katika madhhabi ya Hanabila, na Ibn Taymiyyah mwenyewe amekuwa na nubugh kabir jiddan, kiasi ambacho kilichopelekea kumpoteza baba yake Ibn Taymiyyah. Nuru yao imekuwa ni kubwa na mwangaza wao mkubwa mpaka baba yake Ibn Taymiyyah amekuwa kama hajulikani. Lakini baba yake Ibn Taymiyyah pia ni katika mwanachuoni mkubwa, wanachuoni wakubwa sana katika madhhab, bali wana kitabu katika wanachuoni wa usul al-fiqh wakizungumzia ni nani wa mwanzo kuandika usul al-fiqh. Katika watu wa mwanzo mwanzo wanaozungumziwa kuandika usul al-fiqh طبعا على الاطلاق ni Muhammad ibn Idris Shafi'i rahimahullah ta'ala, lakini katika wale ambao walikuja wa mwanzo mwanzo vile vile miongoni mwao ni Abul Barakat Majduddin, ni katika watu ambao wameandika usul fiqh, kisha hakukimaliza akafariki, akaja akakiandika mtoto wake ambaye ni baba Ibn Taymiyyah kitabu kile, hakukimaliza akafa, akaja akakiandika Ibn Taymiyyah kukiendeleza tena kitabu hicho hicho. Ibn Taymiyyah pia naye akafa hajakimaliza, akaja mmoja kati ya wanafunzi wa Ibn Taymiyyah ndio akaja akakimalizia kile kitabu, kuonyesha kwamba ni familia ambayo ni familia iliyo stick katika masala ya kitaaluma, ni familia iliyobarikiwa kutoa wanawachuoni wakubwa kama Ibn Taymiyyah na babu yake na baba yake vile vile. Tayib. Kwa hiyo ni katika kusema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, na jina lake ni Ahmad ibn Abdul Halim. Ahmad ibn Abdul Halim, kunia yake ni Abul Abbas. Ama kusema Sheikh Islam ni kadhia ambayo tushazungumzia, na analakibiwa kwa jina la Taqiyuddin. Kama babu yake anavyoitwa Majduddin, yeye ni nani? Ni Taqiyuddin. Taqiyuddin. Tayib, kisha inakuja masala ya Lamia.
Ni upi usahihi wa kunasibishwa na kuhusishwa hii lamia kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Baadhi ya mashekhe na ulama wamesema hii ni lamia manzuma ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kweli, kwa baadhi ya ishara ambazo wameziashiria, kama katika Majmuu al-Fatawa kuna baadhi ya maneno aliyazungumza, kwa mfano qubhan liman nabadha al-Qur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu, ni kauli kwa mfano ameitumia Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu Fatawa ameitumia. Na wengine wanasema hapana, hii manzuma na hii lamia haisihi kuwa kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, bali ni katika vitabu ambavyo vinahusishwa kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini si katika vitabu vyake. Maneno haya kwa mfano anazungumza Sheikh Bakr Ibn Abdullah Abu Zaid rahimahullahu ta'ala, sahibu Hilyati Talib al-Ilmi, anazungumza sema kwamba hii ni katika kitabu min al-kutub al-manhula, ni katika vitabu ambavyo vimenasibishwa na kunasibishwa na kuhusishwa kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini hivi vitabu sio cha kwake. Kadhalika miongoni mwa ambao wanasema kwamba hii lamia haisihi nisbatuha ila al-Imam al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, katika sharhi ya Aqida as-Safariniya anaonyesha kwamba na kuashiria kwamba hii mandhuma haisihi kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Watu wamenasibisha kwake, lakini sio ya kwake. Lakini wengi katika shurah na ulama wanasema hata kama ikiwa kweli sio ya kwake, lakini aqida iliyokuwepo humu ndani inaafikiana sana na aqida ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, hali ambayo inajalia kuwe na asilimia nyingi za kuonyesha kwamba hii mandhuma inahusiana na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, na itoshe tu kwamba wengi wanaokusema na kunukuu kwamba hii lamia ni Ibn Taymiyyah, itoshe kuwa hii ni kiashiria na ishara kubwa sana kuonyesha kwamba hii lamia inamuhusu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kwa kumalizia tu huu mukaddima na huu utangulizi, niseme na kutaja maudhui za ujumla katika hii lamia ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anaanza katika matla ya kasida kuonyesha kana kwamba kuna mtu amemuuliza kuhusiana na madhhabu yake na itikadi yake, na msingi wake wa kiitikadi kuhusiana na yeye manhaji yake ni ipi. Kwa ndo akaanza kubainisha kwamba madhhabu yake ya kwanza yeye akazungumzia kwamba inafungamana na kupenda masahaba, anawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia anawapenda ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anafanya hilo kama ni wasila, anatakarrab kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwapenda, anafanya mapenzi ya ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni wasila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia anakiri katika beti ya 4 kuonyesha fadhila na ubora wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, lakini akithibitisha kwamba Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ana ubora wa ziada, lahu taqaddumun ala baqi as-sahaba, ana ubora uliozidi kwa masahaba wengine. Hili analithibitisha, na hapa kuna kuwarudi wale Rawafidha na Nawasib ambao wamepinga ubora wa Abu Bakar. Kadhalika akaja akahama shekhe kuzungumzia kadhia ya Qur'ani kwamba yeye anaitakidi Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yameteremshwa na Qur'ani ni tukufu, kama vile ambavyo anazungumza Qur'ani si makhluq na kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Jalla Jalaluhu, na yeye sio katika wanaofanya ta'wil katika Qur'ani tukufu, na vile ambavyo anathibitisha au anaamini katika Qur'ani kama vile ambavyo Mtume amefundisha kusema katika Qur'ani wala hafanyi ta'wili. Lakini pia katika masala ya sifat za Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika aya za sifat anakubaliana nazo na anadhithibitisha na kusema kama walivyonukuu wale wema waliotangulia kuhusiana na ayatu sifat. Na jukumu ambalo amelibainisha yeye katika ufahamu wake ni kurejesha ufahamu wa hizo nusus kwa wale ambao wamenukuu nususi hizo ambao ni as-salafu salih, kama vile ambavyo amefanya tasaddi Ya kuzikinga aya za sifat kutokana na vile ambavyo watu wanafikiria, kufikiria ambako kunawapelekea wao kufanya ta'wil katika ayatu sifati. Yeye amesema anazikinga ayatu za sifa kuhusiana na hayo majambo. Lakini pia akaja akazungumzia watu ambao wanaiacha Qur'ani na kufata maneno ya watu, akatolea mfano Akhtal, watu wanaacha Qur'ani na anastadili kupitia maneno ya Akhtal, kuona kwamba maneno ya Akhtal ndio muqaddam kuliko maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaja kuzungumzia vile vile kadhia ya kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kisha akazungumzia vile vile katika ajuzi ya pili kuteremka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ila samai dunya, akazungumzia an-nuzul al-ilahi, kama ambavyo akazungumzia kuhusiana na mizan al-haud, na yeye anataraji kwamba atakuwa ni katika wao ambao watakwenda kunywa hiyo haud ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika hao. Anakiri kuhusiana na mizani. Tukasema kwamba kuanzia kukiri kwake kuonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anazungumzia kuamini mambo yatakayokuwa siku ya Kiyama, mawaqif na arasati za Kiyama, ikiwemo kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala, mizan na haud. Vile vile akazungumzia kuamini sirat na jahannam, na akazungumzia vigawanyo vya watu katika watakaoingia jahannam na watakaookoka. Akazungumzia masala ya moto na watakaoingia katika huo moto, akazungumzia na pepo na watakaoingia katika pepo. Lakini pia akazungumzia adhabu ya kabri, kwamba kila mmoja ataulizwa na matendo yake atakwenda nayo, ndio atakaomuokoa kule kaburini. Na akathibitisha kwamba haya niliyosema ndio itikadi ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ndio itikadi ya Malik na Abu Hanifa na Ahmad. Itikadi hii imenukuliwa kutoka kwao. Basi akatoa option mwishoni kwa mtu atakayefuata njia ya hawa maimamu katika kuamini kama walivyoamini wao, mtu huyu ndo atakuwa ameafikishwa, yupo katika taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakayeacha kufuata njia ya hawa maimamu katika kuitakidi hivyo anakuwa ametoka katika njia ya sawasawa. Huu ndio mulakhas na ufupisho wa hii lamia ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, na na'tabir kalmuqaddima, tunazingatia hiki kitu kama vile utangulizi. Kisha katika darasa inayokuja kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaanza kuiangalia mandhuma neno kwa neno. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu ma qad sami'tum wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.